Aya, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Hebu salimia kwa karibu na mpe high five, mwambie Happy New Year. Mwambie Happy New Year. Mwambie hivyo unaniona leo. Mwambie hivyo unaniona leo. Kabla tusonga songe, Mungu atakuwa amenibariki. Na akinibariki, hii upendo tuko nayo, kiwaru kisiingie. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka, napenda Yesu. Nimepata kauli kumuishia kwa sababu ninajua bila yeye sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mwaka mpya na mambo mapya. Waliokuwa mkesha, wangapi walikuwa mkesha? Muliona vile tunapendwa na Mungu? Muliona? Kama uliona hebu sema ndio. Si ni makanisa mingi ilikuwa na mkesha? Mingi sana. Na sisi si Mungu alitubariki na watu? Huyo Mungu ndiye nataka tuishie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tu mahali alisema hapana, mimi nataka kuenda Jesus Winner. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tu mahali alisema mimi nataka niende hapo, kwa sababu ukweli wanajua ni mahali ambapo kuna baraka za Mungu. Praise the living God. So Mungu abariki wote waliokuja, na hata nyinyi mliona vile Mungu alituongelesha. So huu ni mwaka wa kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhimu yetu mwaka huu ukienda headquarter utaikuta pia, utaikuta pale. So it was a coincidence that dhimu yenye iko pale ndio iko hapa. Praise the living God. So ni mwaka wa kibali cha Mungu na mwaka wa kupendelewa. Praise the living God. Na siku ya usiku ule wa 31st nilihubiri, lakini sasa leo nataka niwaelekeze ama niwaonyeshe tunamaanisha nini tukisema ni mwaka wa kibali. Na mwaka huu watu wengi sana watabarikiwa. Mwaka huu ni watu wengi sana watainuliwa. Mwaka huu ni watu wengi sana watapata pesa kwa sababu ya ujenzi ya Mungu. Mungu aliniambia kwa sababu mnanijengea, mwaka huu kuna mahali nitalazimisha pesa kwa sababu ya ujenzi. Praise the living God. Tukiomba sana na mchunge sana njuu katika maisha yangu ya unduma ile nimekaa, nimeona watu wengi sana shetani wanga anawaingilia na pesa. Kuna watu leo hii unawaona wako committed sana kanisani. Kuna watu wengi sana unaona leo amenyenyekea kabisa, hata kanisa alikuwa anakuja mapema, kishapata pesa sasa ni yeye ataamua kile atafanya. Praise the living God. Hiyo ni kitu tunaitanga kiburi, na Mungu anaweza kuja achukue hiyo pesa apatie yule ako committed. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwahi ndanganyika eti kubarikiwa lazima ukuwe na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na pesa leo hii na sinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kanisani sipendi sana sana hata, yani kanisani tafuta Mungu, kuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu utapata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupenda hata pesa inafanyanga nini? Kanisani ni kama shule. Shule unangojeanga wale watoto wanakula Blue Band asubuhi, wanapakiwa mikate, wanakula sausage, wanakunywa maziwa. Walimu wenye wako hapa, you will bear me witness. Hao watoto ndio tunasemanga ndio watafanya nini? Ndio watapita. Lakini kuna kale kanaoganga hata na sufuria asubuhi akana mafuta ya kupaka. Unakuta ndiko namba. Hata kanisani, that way nilisema hapa hakuna mtu mkubwa na mdogo. Sisi wote tuko the same, the same, the same. Kwa sababu yule unaweza dharau katikati yetu leo ndiye anaweza pita hivi apigiwe simu na watu wako mbali wamwambie tumeona tunataka tukubariki. Ukute ndiye ako na supermarket kubwa hapa Laare na ulimuonyesha madharau. Atakuwa na upendo wa kukupatia pesa zake? Hapana. So kanisani kila mtu unyenyekee, mkubwa na mdogo, kila mtu tunyenyekee, tutafute Mungu. Hata wale ambao ni approach, wale ambao wananipitia, wananipigia simu usiku, hata uwe ni nani, sitalala mpaka ubarikiwe. Hata wale wanaendanga maternity, Mnajuanga mi silalangi mpaka uniambie pastor amebarikiwa, basi hiyo time ndio nitaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kudharau, siku moja Mungu akuinue. So kanisani kila mtu afanye nini? Nyenyekea. Ambia mwenzako nyenyekea. Nyenyekea. Mwambie pesa inaishanga, unaachiwa Mungu ambaye huleta pesa tena. Umemwambia? Asante. So ni mwaka wa kibali, kibali cha Mungu. So nitaanza kwa kibali. Ni hali ya kiungu ya kupendeka na kukubalika machoni pa Mungu na wanadamu pia. Ukipata kibali, uanga unakubalika. Kibali ndicho kinakupatianga qualification ya mahali ambapo mko wengi, mahali ambapo unataka promotion, mahali ambapo unataka pesa. Kibali kikiwa pale, hauwezi ng'ang'ana. Praise the living God. Ni watu wengi sana, na shetani kama kuna mambo anapigananga nayo, anapigananga na kitu tunaita kibali. Akiharibu kibali, akichukua kibali, anawekanga kitu tunaita rejection. Rejection inakuanga substitution ya kibali. Ukipendeka na watu, shetani naye anatafutanga ile kitu itafanya watu wakukatae. Kuna watu wako hapa, hauwezi pendeka na watu, wakikuona tu wanaonanga shinda, wakikuona tu wanaonanga masumbuko. Kwa sababu gani? Kuna kitu shetani aliweka kwa maisha yako, kitu tunaita rejection. So rejection uanga inaondolewa na kibali. Ukipata kibali, ukubalike mbele za Mungu, ukubalike mbele za watu, maisha yako inakuanga mzuri. Praise the living God. Ni wengi wako na hiyo biashara uko nayo, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu, wewe unapata customer, wengine wanakosa. Ni Mungu ambaye hukupatia kibali kwa hiyo nduka huko. Ni Mungu kupatia kibali hata kwa huduma. Si watu wengi utapata, ni watumishi wengi wanahubiri na ni watumishi wengi sana wameitwa, lakini utakuta mchungaji amekosa kibali cha kufuatwa na watu. Unakuta mtu amebarikiwa lakini hawako na watu 10, ako na watu 20, na si eti hajaitwa, ameitwa, lakini kuna mahali kibali imefanya nini? Imeondolewa. Hata watu ambao wanapitia changamoto za kimaisha, unaweza kuta kuna mtu leo hii ako na pesa, hata ukiuliza amezipata aje, hawezi kuambia, lakini ni kibali cha Mungu kimemwallocate. Praise the living God. Na mwaka huu mdogo ama mkubwa, kibali cha Mungu kiwe juu yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Hauhitaji mambo mingi kwa hii maisha. Hata wale wamesoma, wacha nikwambie, unaweza kosa kibali ni uteseke na masomo yako, shetani ashindwe. Unaweza kuwa na mtu amesoma na hujasoma, mwende mkatafute kazi, mwenye hajasoma apate na wewe ukose. Akifuatifuatiliwa anakuta hajasoma na tumempatia kazi, tutafanya nini? Hatuwezi mfuta, inabidi asomeshwe, kwa sababu kibali kilifunga huyu mtu alikuwa anawapatia kazi macho. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi sana anaweza kuja akwambie nipatie kitu fulani, unampatia yule mtu, wakati ataondoka akisonga, ndio unabaki kuuliza na nimefanya aje? Umejiuliza hivyo? Anakwambia nipe 5,000, unaenda kwa simu da da da, confirmed, received. After hapo ndio una realize ngai, unajaribu kureverse inakataa, kwa sababu mtu wa kibali amekuja kwa maisha yako, na kibali kikishuka hakuna kitu unaweza fanya. Praise the living God. Ninawafundisha wakati mwingine kuna mtu unaweza fanyia kazi muda mrefu, unakuja unamwambia njoo nimeishi kwako, mimi nataka leo unifanyie jambo fulani. Out of mind ama mawazo yake unakuta amekufanyia. Ukienda ndio una realize aiya, anauliza na nimefanya nini? Praise the living God. Ni kibali kilikuongelelea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kibali ndio ninakufundisha, ninakuhubiri. Nikwambie mwaka huu, mahali ambapo ulikuwa unang'ang'ana, mwaka huu kibali kikuongelelee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mtu tu, si eti ni mzuri sana, si eti hata ako sawa, lakini tu unakutanga anabarikiwa tu, anabarikiwa tu. Ukijaribu ni kwa nini, unakuta ni kibali cha Jehova. Praise the living God. Ni mali kwingi tumepitia.
Ni mali kwingi tumeenda, lakini ukiingia tu mlango wenye utaingia unakutana na kibali cha Mungu. Praise the living God. Na hicho kibali mwaka huu kitatembea na watu wengi katika jina la Yesu Kristo. Na kibali akipeanangwi na mwanadamu, usindanganyike useme eti nikiabudu pastor nitapata kibali mbele zake. Wacha nikwambie, mimi kwanza hiyo sipendi. Unasema nikianga kanisani kila wakati nipatapata kibali kwa mchungaji. Hapana, Mungu ndio uanga anakupatia kibali, unapendeka na pastor. Praise the living God. Kuna watu wanaweza kuonyesha vile wako na bidii ya kufanya kazi, vile wako na bidii ya kupanga viti kanisani, vile wako na bidii hata ya kufanya mambo kanisani. Praise the living God. Lakini wacha nikwambie, kibali ilazimishangwi, kibali inajileta yenyewe. Na mwaka huu usilazimishe popote, wacha kibali kikutafute na kikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Praise the living God. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo lingine, kibali nitaita something natural, yani kitu natural ya kila mwanadamu. Uwe umeokoka ama uwe hujaokoka. Kuna mtu pale nje hajaokoka lakini anabarikiwa usiku na mchana. Kibali si useme njuu niko wa Kristo hapa ndio tulikosea, eti niko kanisani hii mambo itanifanikisha, eti ni kwa sababu niko kanisani pesa zitanikubali. Niliwaambia last time, pesa inajua tu lugha moja ya kufanya nini? Kutafutwa. Utakuta mtu hajaokoka lakini ako na pesa na uanga anafindi maskini. Kama Christmas anapatia, niko na marafiki, Christmas ikifika hawajaokoka, lakini unasikia leo tunaenda Laare kupikia machokora na hajaokoka. Hii 200,000 nimetenga kwa sababu ya street children. Unasikia hii pesa nimetenga kwa sababu ya watu ambao hawana chakula. Wewe uko mwokovu, uko kanisani. Yule mtu anafanyia Mungu matendo mema. Akifanyia Mungu matendo mema, unakuta anaendelea kubarikiwa, na sisi kanisani nju tumekunja mkono, tunaendelea kufanya nini? We nota. Praise the living God. Kibali, huo umeokoka ama hujaokoka, kibali cha Mungu kinapeanangwa na kiko na kila mtu. Lakini tofauti mahali inakujia, ukipata divine favor ya Mungu, Mungu wanga anakupeleka na spindi yake. Advantage ya watu wa nje, anaweza ndanganyika na shetani ampate. Lakini sisi ambao ni watakatifu wa Mungu, kibali kikishuka, kibali cha Mungu kinatupelekanga one glory to the other. Praise the living God. Ukitenda matendo mema, matendo mema ndio uattract kibali. Matendo mema ndio wanga inakaribisha favor. Matendo mema ndio wanga inakaribisha vibali tulivyo navyo. Praise the living God. Ukitenda mambo mazuri, ufanyie watu mema, ufanyie watu mazuri, kibali wanga kinakutafuta automatic. Praise the living God. Kwa maisha yako, jiangalie jinsi unavyotembea na Mungu. Kwa maisha yako, jiangalie vile unatembea na Mungu. Mimi kama pastor, hakuna popote nimewahi enda. Nikiwa mtoto, nikiwa mtu mzima, hakuna popote nimewahi ingia nikataliwe. Praise the living God. Popote ninaenda, ninapata kibali. Popote ninaenda, ninapata kibali. Kwa sababu gani? Kibali hupeanwa na Mungu na anaangalia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza enda na wewe mahali usikie tu yule akuje. Kwa sababu gani? Kuna kibali cha Mungu. Ukipokea kibali cha Mungu, hata sura yako uanga inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnaweza enda nao kutafuta kazi. Kuna watu mnaweza enda nao hata kwa biashara, wabarikiwe, wewe urundi chini. Kwa sababu gani? Yule mtu ametenda mema, yule mtu amefanya mambo mazuri kwa Mungu wake, na yeye Mungu kile uanga na kulipa nacho, uanga na kupatia divine favor. Hiyo divine favor ndiyo kupendeka kwa Mungu, anakupenda. Praise the living God. Sijui ninaongea na nani leo. Huu mwaka wacha nikwambie, Roho wa Mungu atajaza vibali kanisani kwa sababu tu ya kazi yake. Inakuanga kipindi cha Tumekuwa na miaka mingi, miaka ya kukosa na miaka ya kupata, lakini mwaka huu purposely ni mwaka wa kibali, na yote mwenye atanyenyekea hiki kibali kabla mwaka uishe, hakuna mtu atakuona, watakuwa wanakufanyia hivi kwa sababu ulisukumwa mwaka mzima. Praise the living God. Nisomee kitabu cha, wacha tuanzie na Genesis 39 1 to 6. Ni kama nilihubiri 31st, lakini kuna kitu nilikuwa nataka upate pale. Genesis 39 1 to 6, then utasoma Esther 2:17. Msomaji, tuharakisha. That is Genesis 39 1 to 6.
Nasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akinda wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Yes. Yes.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Achia hapo. Achia hapo. Nitachukua pointi yangu hapo. Amesema na mambo yote yalikuwa yanafanya nini? Rudia, mambo yote ilikuwa? Haujasikiza? Mambo yote ilikuwa? Oi, aha. Soma hapo tu, mambo yote ilikuwa ina
Mambo yote, acha nisome yote.
Yes.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Ehe. Okay, kibali, tunapoongea mambo ya kibali, kile kinafanyikanga ukiwa na kibali, mambo yote yenye utafanya katika maisha yako, Roho wa Mungu anakuanga ndani, akiingia ndani anakufanikisha. Praise the living God. Aliuzwa Misri, anaenda kwa nyumba ya mfalme. Yule mfalme akapata kumpendelea kwa sababu ya ile kibali alikuwa nacho. Praise the living God. Ni wakati aliuzwa Misri, Joseph, wakati ilifika ya Mungu kumheshimisha kwa sababu ya kibali. Unakumbuka mahali aliota, akaita familia, akaita baba yake, akamwambia, nimeota mwezi na nyota zikifanya nini? Sasa mandugu zake kwa sababu ya ile kibali alikuwa nacho, wakasema hapana, haka ka mtu lazima tukauze. Praise the living God. Na wakati walifika pale wakamuuza Misri, akaenda. Finally kibali cha Mungu kilimtetea. Hata kama alienda kwa nyumba ya mfalme, hata kama alienda utumwani wenye ndugu zake walimuuza, hawakuwa wanajua ni mtu wa kibali. Na Biblia inasema mambo yote ambayo alikuwa anafanya yalikuwa yanafanikishwa. Hiyo kufanikishwa ni Roho wa Mungu na kibali cha Mungu kilikuwa kinamfanikisha. Nimekuja nikwambie mwaka huu, chochote utafanya wacha kikubalike katika jina la Yesu Kristo. Chochote utagusa na hiyo mikono kibarikiwe, kwa sababu uko na kibali cha Jehova. Popote utaenda mwaka huu, hawatakuzuia mlangoni, utaingia. Wakijua umeingia, ndio watashindwa waulizane na tumefanya nini. Ni kibali cha Mungu kimekubeba. Ukienda kwa biashara, pata kibali katika jina la Yesu Kristo. Unajua kibali wanga inakufanikisha mahali wengine wamekataliwa. Praise the living God. Wengine walikupangia kuisha, wengine walikupangia kudharauliwa, lakini mwaka huu chochote utagusa na mikono yako, kwa sababu ni mwaka wa Mungu, wacha kibali kikutetee katika jina la Yesu Kristo.
Wacha hiyo pesa umeishi kutafuta, wacha hiyo pesa umeishi kutafuta na upatangi, mwaka huu ifanikishwe katika jina la Yesu Kristo. Wacha huu mwaka ufanikishwe na Jehova. Wacha huu mwaka utetewe na Jehova. Wacha huu mwaka upiganiwe na Jehova. Nimekuja nikutangazia na nikikuhubiria mahali ambapo kulihitaji pesa, wacha kibali kikuongelelee katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mnasomesha watoto, amujui pesa itatoka wapi, hata kesho kabla ifike, mrundishe watoto shule. Hii kibali ikubebe katika jina la Yesu Kristo. Pendeka na watu, pendeka na watu, pendeka shuleni, pendeka kazini, pendeka mahali popote utaenda, wacha ukutane na mkono wa Jehova. Praise the living God. Haukuwa na school fee. Kufika tu shule unaambiwa hapana, aka katoto ni kerevu sana, hatutaki kakae nyumbani, we kalete utatafutanga. Hiyo ndio tunaita kibali cha Mungu. Praise the living God. Wakati mwingine unaweza kuta unang'ang'ana, unang'ang'ana kwa sababu shetani aliondoa kibali. Hata mtu ajaribu kukusaidia, hata mtu ajaribu kukufanyia mazuri, hawezi kukufanyia. Kwa sababu gani? Kuna rejection iko juu yako. Lakini mwaka huu hatutembei na rejection, tunatembea na kibali cha Jehova. May you get favored katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na ubarikiwe, utetewe popote utaenda katika jina la Yesu. Nisomee Esther 2:17. Kibali itafutangu ina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi bribe Mungu akupee kibali. It is a natural gift that everybody anaweza kuwa given. Umesikia Alex? Everybody anaweza kuwa given. Na usicheze na kibali. Kibali pia inaweza ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia siku hizi sisikii kwenda kanisa fulani. Sisikii tu, sisikii kwenda kwa mtu fulani kununua. Sisikii tu hata kumuona, ujue kibali shetani alifanya nini? Aliondoa. Lakini mwaka huu Mungu hawakubali katika jina la Yesu. Soma.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu msichana Esther nilihubiri usiku, lakini nataka tu hata wale hawakuwa tusonge na wewe pamoja. Esther alipata kibali kwa mfalme. Esther alikuwa tu mtu wa kawaida, lakini kile kilimtenga na wengine ni kwa sababu alikuwa na kibali. Praise the living God. Alisema na kutafutwa manjimbo yote, yule msichana atafurahisha mfalme, na wakapangwa. Lakini Esther akapata kibali pachoni mwa mfalme na akapendeka. Praise the living God. Nimekuja nikwambie, hata kama kuna mahali ambapo umeishi kuzuiliwa na watu, kuna mahali ambapo umetafuta kibali ukakosa, nikwambie mwaka huu Jehova atakukubalisha na utaqualify mahali ulikataliwa katika jina la Yesu Kristo. Upate kibali kama Esther katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea hicho kibali kilikuwa na Esther wa Biblia, hata wewe kipate katika jina la Yesu Kristo. Mahali walikukataa kwa sababu ya shinda zako, mahali walikukataa kwa sababu ya rejection, mahali walikukataa kwa sababu ya mazoeano na kukuona that haufai, mwaka huu mkiwekwa pamoja na wengine, wacha upate kibali katika jina la Yesu Kristo. Wanaorudisha watoto shule, hata mkiwa na wazazi wengine pale, wewe pata kibali katika jina la Yesu Kristo. Unapoenda sokoni wiki hii, ninakuombea ya kwamba wacha upate kibali katika jina la Yesu Kristo. Wakikuja kununua kwa watu, unakuta wanasema na sijui kwa nini. Sasa wakinunua, wakirudi ndio watajua hata hapa kuna kuanga na nduka, lakini ninakuombea wanunuange kwako kwanza katika jina la Yesu Kristo. Wewe shika neno. Kuna mtu ako na hoteli hapa, wanapita kukula kwingine, wakirudi ndio wanasikia harufu ya chapati, wanauliza si tungenunua hapa? Lakini kwa sababu hukuwa na kibali, kuna mwingine alikuwa na kibali, walikuwa wanapita wanaenda kwake. Lakini mwaka huu watakuwa wanaanzia kwako kwa sababu kuna kibali cha Jehova. Wanasema hata hatuwezi enda mbali, hatuwezi enda huko, si hata kuna hoteli hapa. Hata kama upikangi vitu mzuri, mwaka huu Jehova akupatie harufu ya nyama kwa hizo minji unapika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sisi hatuwezi enda kukula huko mbali huko, si tuingie hata hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naomba hivi, wale wote upita wakienda huko, wakifika hapo hata waseme si hata hii ni kanisa, wacha waingie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali, you are undefeatable katika jina la Yesu Kristo. Sijui nitaweka hii maneno ndani yenu aje ndio munishike. Bwana Yesu asifiwe. Mko na saloni wengi sana na zimepanga line, lakini tu anasema yani na feel tu wacha nikasalimie Njaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna zingine hapo, wacha tu nikasalimie Gatete, wacha tu nikasalimie fulani, kwa sababu malaika wa Bwana, ukipata kibali na ukipendeka na Mungu, upendo wa Jehova uanga una attract watu, wanakuja mahali kuna kupendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu mjipange vizuri, kwa sababu Mungu anakuja kufanya mambo makubwa. Anakuja kuinua watu mahali hapa, na hawainui kwa sababu ya kingine, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na wacha niwaambie, Roho wa Mungu aliniambia, Pastor, wale watanijengea mimi nitaishi na wao milele. Praise the living God. Mimi nawaambia hivi, Mungu awakubalie katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu, ukienda mahali mko wengi, wacha tu uwe unatofautishwa na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa napeleka mamangu hospitali. Mungu amenifundisha kuvaa vizuri kila kutoka kitambo. Tukitembea na mama yangu nikakaa mahali fulani tukingojea daktari. Bwana Yesu asifiwe. So watu they started consulting me. Daktari, sijaona daktari mwenye anakuanga hapa ako wapi? Ni wewe uko hapa leo? Namwambia uko mgonjwa na wapi? Wanaanza hata kukaa, nikaona line imekuwa mrefu. Wacha tuone daktari. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu amenipatia kibali cha utumishi, na huo utumishi unavuta watu kukuja karibu. Baadaye ndio walikuja kurealize hata mimi nilikuwa napeleka mama yangu. Baada tumekaa nao muda mrefu, nikiwauliza uko mgonjwa na wapi, unasikia aje? Unasikia aje? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndio walirealize hata mimi. Mungu akufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Ukienda kwa bank, Bwana Yesu asifiwe, wacha watu wakumistake na wengine. Wanasema hata huyu ni karani wa hapa. Kumbe wewe si karani, ni kibali cha Mungu kimekubeba. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mahali ingine nikapitia, mahali ingine nikakuta vijana wakifanya sarakasi, wakanitoroka kwa sababu wamesema polisi amekuja CID. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia hivi, popote utaenda watu wasikuelewe, wacha wakumistake kwa sababu kuna kibali cha Jehova. Ukienda kwa banki unakaa wa bank, ukienda sokoni unakaa sokoni, ukienda popote unaenda, wacha kibali cha Mungu kikusimamishe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea tu hivi unaambiwa hebu tuulize yule, tutafanya nini? Na hata wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndio unawaambia na by the way tunaweza Google. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna Mungu na kibali cha Jehova. Sijui ninaongea na nani mwaka huu. Nimekuja nikwambie kibali cha Mungu kikutetee. Kibali cha Mungu kikupiganie. Hata kama umeishi kwa vita muda mrefu, mwaka huu vita ya Jehova, vita ya shetani iondolewe na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Wakati mwingine unaweza pata kibali machoni pa watu mpaka watu waanze kusema huyo mtu tunamshuku. Kwa sababu gani? Popote unaenda kibali, popote unaenda baraka, popote unaenda kibali. Praise the living God. Hata kibali cha kufuatwa na watu tu, hiyo ndio pekee tunahitaji kwa maisha. Wacha Mungu aonyeshe watu kile kiko ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kinakufanyanga upendeke hata mahali umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Exodus 12. Exodus 12:36. Hebu kwanza anzia Exodus 12:7 to 14.
Nasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu.
Yes.
Katika zile nyumba watakazomla.
Ehe.
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu
Ehe.
Number 10.
Tena, yes.
Number 10.
Number 10. Wala msizaze kitu chochote, sorry. Wala msizache kitu chake chochote hata asubuhi, mbali kitu kitakachozalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Endelea.
Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Namba ngapi?
Mimi ndimi Bwana.
Uko namba?
12.
Ehe.
13 inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Yes. Umemaliza?
13 nimemaliza.
14.
Nasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Yes.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Waisraeli walienda kifungoni, ninaongea kuhusu kibali. Wakati walienda kifungoni, ilifika wakati baada ya kifungo, Roho wa Mungu akatoka akawaambia, ninataka mchinje kondoo, na hizo kondoo damu ya hizo kondoo mupake kwa milango. Praise the living God. Na wakati malaika atakuwa anapita, malaika wa kuua wana wa Misri, firstborns, ataingia kwenu kwa sababu mtakuwa mmepata kibali machoni mpangu. Praise the living God. Damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo ilifanya Waisraeli wapate kibali mbele za Mungu. Praise the living God. Kuna kuanga na kipindi Mungu ametenga cha mateso. Kuna kuanga na kipindi shetani ametenga cha kwenda utumwani. Lakini inafikanga wakati ya kupata kibali katika jina la Yesu Kristo. Ukipata kibali unatoka utumwani, Mungu anakupigania. Praise the living God. Nimekuja nikwambie hivi, hicho kibali cha Mungu na hiyo ahadi umeweka na Mungu leo, hiyo covenant ya mwanakondoo iko katika maisha yako, ikukubalie katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo kondoo ambayo ilichinjwa damu ikapakwa kwa vikingi, na Jehova akapata kibali, na akawa Misri wakapigwa, na Waisraeli wakapata kibali wakatoka. Nimekuja nikwambie wakati huu, kile chochote kimeishi kukumaliza mwaka huu, Jehova anakupatia kibali na atakutoa katika jina la Yesu Kristo. Sijui ninaongea na nani, nikwambie hivi, Jehova ametumana, amesema wakati wa kifungo imeisha. Wale walikutesa chini ya maji, wale walikuharibia, wale walikudharau, mwaka huu ukipokea kibali utaheshimishwa katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa vita akipita, malaika wa kifo akipita, wewe hautamalizwa kwa sababu uko na kibali cha Jehova. Praise the living God. Nisomee 36, the same Exodus 12:36, I mean.
Nasema,
Yes.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri.
hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Ehe.
Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi.
Yes.
Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto.
Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, kuna kitu hapo sijui kama ulikuwa umesikiza. Umesikia? Na wakati huo Waisraeli wakapata kibali kwa Wamisri. Praise the living God. Kupata kibali kwa adui yako si jambo rahisi. Praise the living God. Na Biblia inasema hivi, na wakati walipata kibali usiku wa kutoka, Zile vitu zote walikuwa wamenyang'anywa, zile nguo zilikuwa zimechukuliwa, zile mikufu zilikuwa zimechukuliwa. Wakati Waisraeli walikuwa wanatoka, walienda wakawaitisha na wakawapatia. Praise the living God. Nimekuja nikuambie mwaka huu kuna watu ambao waliwanyang'anya vitu zenu kwa sababu ulikuwa matekani. Mwaka huu kwa sababu kuna kibali cha Mungu, tutaziendea katika jina la Yesu Kristo. Wakati wa kutoka kifungoni, nimekuja nikuhubirie nikwambie, hautatoka mikono mitupu. Kile ambacho walikunyang'anya wakaficha, tunapotoka kifungoni mwaka huu, kibali cha Bwana kikubebe katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walinyang'anywa biashara, kuna watu walinyang'anywa ndoa, kuna watu kibali kilienda. Mwaka huu kibali cha Mungu kirundi, kibali cha Mungu kikirundi, kile chochote waliwadanganya mchukue katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walikuwa wanapita, ulininyang'anya jaketi yangu wakati nilikuwa utumwani, na kwambia wekelea hapa. Unawekelea katika jina la Yesu Kristo. Ulichukua mkufu wangu, saa hii ninatoka, I'm crossing over. Anakuambia hapana, mimi ulichukua vitu zangu, lakini wakati ninatoka sitatoka bila hiyo kitu, niwekee hapa baba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunaenda kwa maadui zetu na kibali. Mahali ambapo walitukataa, mwaka huu kibali cha Mungu kitatupeleka, na kikitupeleka hatutatoka mikono mitupu. Nimekuja nikwambie mwaka huu hautatoka vifungoni mikono mitupu. Kuna wale wameishi kwa vita, kuna wale wameishi kwa vifungo, lakini nimekuja nikutangazia na nikuhubirie, nikwambie mwaka huu hatutoki kifungoni mikono mitupu. Hata kama walikupiga vita, hata kama walikudharau, hata kama walikutesa, ukitoka kifungoni lazima utatoka na baraka zako, lazima utatoka na baraka zako. Kibali kikubebe katika jina la Yesu. Kibali kikubebe katika jina la Yesu. Kibali cha Jehova kiwe juu yako katika jina la Yesu. Nimekuja nikwambie, hata kama umeishi kufanya biashara ndogo ndogo, mwaka huu kibali cha Bwana kiifanye iwe kubwa katika jina la Yesu Kristo. Hapo ulikuwa unapata 500, mwaka huu nimekuja nikwambie, kwa sababu uko na kibali, 5,000 zitakuwa zinaingia. Mahali 500 ilikuwa, 5,000 zinaingia katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikwambie, ukiwa na kibali hautasimamishwa katika jina la Yesu. Hata wale wanapigwa vita, nimekuja nikuhubirie nikwambie, mwaka huu mahali kibali kiko ndicho kitakuwa kinaongea. Hata maadui wasimame waseme nini, wewe uko na kibali cha Jehova na utapendeka katika jina la Yesu. Nimekuja nikuhubirie nikwambie, vile Penina alinyamazishwa na Mungu na Hana akapatiwa watoto, mwaka huu maadui zako wote kwa sababu ya kibali cha Mungu wanyamazishwa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikuhubirie nikwambie, ikiwa siku ya kwanza, Sunday ya kwanza mwaka huu, kibali cha Bwana kikubebe. Sijui ninaongea na nani, wewe ulidharauliwa ukaambiwa utaisha. Nimekuja nikwambie, kuna kuanga na wakati wa mateso, kuna kuanga na kipindi cha mateso, kuna kuanga na kipindi cha kudharauliwa, kuna kuanga na kipindi cha kukosa, kuna kuanga na kipindi cha kupigwa. Lakini nimekuja nikwambie mwaka huu, wale wote waliokupiga vita walikupiga kwa sababu ukiwa na kibali, lakini mwaka huu kibali cha Mungu kishuke juu yako, kibali cha Mungu kishuke juu yako. Pokea malaika katika jina la Yesu. Nimekuja nikwambie, biashara yako ilikuwa inapigwa juu kuwa na kibali, lakini mwaka huu wacha kibali kikutetee. Sijui ninaongea na nani, mwaka huu kibali kikutetee, mwaka huu kibali kikutetee. Hiyo biashara mmeweka wengi, wacha kibali kikiwatenganishe. Wewe upokee neema, wewe upokee kibali, wewe upokee kibali katika jina la Yesu. Wewe upokee kibali mahali ambapo mnafanya watu wengi. Mwaka huu Jehova akutenge kwa sababu ya kibali chake. Mahali ambapo ulikataliwa, mwaka huu Jehova akuheshimishe. Mahali ambapo kulikuwa na vita, mwaka huu Jehova aondoe vita. Mahali mateso ilikuwa, mahali mahangaiko ilikuwa, mwaka huu aondoe mahangaiko, aweke kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Yaani umeishi kung'ang'ania kitu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi kung'ang'ania kitu na watu. Mwaka huu Jehova akuqualify mahali ambapo walikudisqualify. Qualification ya Mungu ishuke.
Qualification ya Mungu ishuke juu ya maisha yako kwa sababu ya kibali. Ninajihubiria mwaka huu nikikwambia chochote ambacho haukuwa nacho, haukuwa kwa sababu kibali kilikuwa kimeenda. Mwaka huu kibali cha Mungu upendeke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo soko enda upendeke katika jina la Yesu. Hiyo soko enda upendeke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa ipenda kupendeka tena katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikuambie hivi, hata huko kwenu nyumbani ambapo walikutenga na wakuweka kando, mwaka huu kibali kikuongelelee. Hata kama uongeangi kwenu, hata kama uongeangi kwenu, mwaka huu kibali cha Mungu kikuongelelee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Munaweka biashara moja nyinyi wote mwaka huu, hata uuze maji kwa mto itanunuliwa katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama umeshika, hata uuze maji kwa mto itanunuliwa. Hata uende uanze kuchota maji kwa mto, mahali kuna mto instant watu wakachote, watakuwa wananunua yako, kwa sababu kibali cha Mungu kimekubeba. Nimekuja nikwambie, beba na kibali cha Mungu. Kuna watu mmeniuliza maswali sana, mnaniambia pastor, hii vita itanipiga mpaka lini? Nimekuja nikwambie, kulikuwa na kipindi ya Waisraeli kuteseka, lakini Mungu alikuwa anaona, lakini ikafika siku ya kuambia usiku wa leo nataka mtoke. Na mimi nimekuja nikwambie, hicho kibali cha Jehova mwaka huu kitaondoa vita zote katika jina la Yesu. Kitaondoa vita zote katika jina la Yesu. Kitaondoa vita zote katika jina la Yesu. Praise the living God. Jacob akatoka, akaelekea, akafika mahali ambapo alilala, akaona kuna ngazi imeshuka juu na imeshika chini. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hivi, na wakati alilala malaika akamuongelesha. Praise the living God. Akamwambia na hapa, akaamuka akasema na hapa hakika kuna Mungu. Praise the living God. Na maandiko yanasema hivi, na wakati alitoka akaenda kwa Laban, hakuacha kibali nyuma. Kumbe ile wakati aliongeleshwa na malaika ndiye alipatiwa kibali. Praise the living God. Wakati alienda kwa anko yake Laban, kibali cha Mungu kilimfuata na huko. Wakati alifika kwa Laban, nyumba ya Laban ikabarikiwa, na nyumba ya Laban ikabarikiwa, na aliishi kwa kifungo kwa Laban kumtajirisha, lakini ako kwa kifungo. Nimekuja nikuambie leo, wale mumeishi kwa kifungo kutajirisha watu, mwaka huu mnatoka katika jina la Yesu. Wale mumeishi kufanyia watu kazi za utumwa, wale mumeishi kufanya vibarua siwasaidii, mwaka huu Jehova amenituma niwaambie, hata nyinyi mwaka huu mtaajiri watu katika jina la Yesu, mtajisimamisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipanga kutoka, Labani akamwambia, nimeenda kwa miungu yangu, imeniambia unataka kutoka. Meaning Labani alikuwa mchawi. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika akatokea Laban akamwambia, imefika wakati wa Jacob kwenda na usijaribu kumfanyia chochote. Praise the living God. Mwaka huu Jehova atapiga maadui zako, na amwambia hata kama ulikuwa umeamua kurusha magonjwa, hebu jaribu urushe tuonane na wewe. Kwa sababu gani? Uko na kibali cha Mungu. Nimekuja nikuongelesha nikwambie, huu ni mwaka wa kibali, huu ni mwaka wa kupendeka. Nitapendeka katika jina la Yesu. Hata wewe pendeka katika jina la Yesu Kristo. Walikuita maskini mwaka huu, hawakuwa wanajua ni wakati wao. Mwaka huu kumebadilikana. Kibali cha Mungu kikuongeleshe, kibali cha Mungu kikuongeleshe. Hiyo milango ulikuwa unabisha wanakataa kukufungulia, mwaka huu hautabisha, utakuta imefunguliwa katika jina la Yesu. Hiyo milango uliguza wakakataa kufungua, hiyo njia uliguza wakafunga, mwaka huu Jehova anaifungua, mwaka huu Jehova anaifungua, mwaka huu Jehova anaifungua, mwaka huu Jehova anaifungua. Sijui ninaongea na nani wewe, ninakuambia hivi, pale waliguza wakakataa kufungua, mwaka huu unaingia na wao. Karibu sana. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe, ulikuwa ukipita wanakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajaribu kusonga wanakaa mbele yako. Mwaka huu hautawakuta kwa sababu kibali kitaongea juu yako. Hiyo kibali kiongea katika jina la Yesu Kristo. Juu yako kuwe na kibali. Juu yako kuwe na kibali katika jina la Yesu. I pray as I prophesy over your life now. Jehova aweke kibali juu yako. Jehova aweke kibali kwa hiyo kazi. Jehova aweke kibali kwa hiyo ndoa. Najua kuna watu hata kibali ilitoka kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Anaitangwa mko nyumba moja lakini Unasikia we oya, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ama unatumiwa mtoto, ambia mama yako na mko nyumba moja, mwaka huu wale kile walikupangia, kile waliweka juu ya mzee wako akuone ufai, mwaka huu kibali cha Mungu kirundi, uanze kupelekwa out katika jina la Yesu Kristo. Mnapelekango out? Eh, nani huyo amesema hapana? Praise the living God. Eh? Kaindi unapelekanga? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni kibali hakikuwa huyo mtu anakuchukia, lakini mwaka huu pata kibali cha Mungu. Pendwa na mzee, pendwa na watu, pendwa na Mungu, na maisha itakuwa mzuri katika jina la Yesu. Ambiwa nyokoa ikuo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu Jehova awapatie kibali katika jina la Yesu. Mwaka huu Jehova awapatie kibali. Mahali ambapo ulikuwa unaonwa kama threat, mwaka huu acha Jehova akuheshimisha katika jina la Yesu. Kuna magonjwa mwaka huu inaondoka, na si kwa sababu ya mambo mingi, ni kibali tu cha Mungu. Kibali tu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka kibali mwaka huu. Hii kanisa tunajenga kubwa, wakikuja next kuruka mwaka wakute sisi tumesonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza maswali, Mungu, wakiendelea kuja tutaweka wapi? Mungu akaniambia wacha mwaka huu, next year mjipange vizuri, kwa sababu ninakuja kuheshimisha kanisa yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja nikwambie, tukibebwa na Mungu usibaki nyuma katika jina la Yesu. Tubebwe sisi wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kiwatetee. Kibali kiwatetee. Kama unataka kibali, inua mkono juu. Ambia kibali, kibali, kibali. Kibali, kibali, kibali. Weka mkono juu. Kibali, kibali, kibali. May you locate me katika jina la Yesu. Sema 2026. Kibali cha Bwana kinikubali. Inua mkono juu, sema 2026. Kibali cha Bwana kiwe juu yangu. Mahali nilikataliwa 2025, 2026 mwaka unikubali. Sema January inikubali, February inikubali, Machi inikubali, mwaka mzima inikubali. Pokea pesa katika jina la Yesu. Pokea maisha mazuri katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ipate neema katika jina la Yesu. Ukubalike katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yaani tutakuwa tuna swim kwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tuna swim tu kwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kushoto baraka, ukienda kulia baraka, ukipanda juu baraka, katikati baraka, ukilala baraka, kwa sababu ya neema ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Sijui mambo nitaiweka aje kwenu. Si kama nitaifanya maji mkunywe. Muelewe mwaka huu si kama miaka ingine. Huu ni mwaka wa kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kupendelewa na